Wilson Ngwesa Fungameza ambaye ni afisa muuguzi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila amekuwa muuguzi pekee wa Kitanzania aliyechaguliwa miongoni mwa watu 10 waliofika fainali kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya wauguzi bora duniani inayotolewa na taasisi ya Asta Guardians, akipenya kati ya washiriki 52,000 kutoka nchi 202. Iwapo ataibuka mshindi, Fungameza atazawadiwa dola 250,000 na katika sherehe itakayofanyika London Mei 12 mwaka 2023, ambayo ni siku ya kimataifa ya wauguzi, na Afrika Mashariki itakuwa imetoa tuzo hiyo miaka miwili mtawalia. Sasa baada ya nesi kutoka Kenya, sasa moja kwa moja tunaungana na Wilson Fungameza akiwa Kibamba jijini Dar es Salaam. Fungameza, habari za jioni.
Nzuri sana, habari za jioni.
Hapa ni kwema na tunafurahi kuungana na wewe, na tumejaribu kuwafahamisha Wanaafrika Mashariki kile ambacho wewe umepata nafasi. Tupitishe kwa ufupi, tuzo hizi zimelenga nini hasa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Will. Kama mwandishi wa habari alivyokwisha sema, ingia kwenye tuzo ya muuguzi
Ndio.
bora duniani yeah. Kwa hiyo kutokana na jitihada hizo namshukuru Mungu kuweza kuingia, kwa sababu haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ukiangalia tulikuwa wauguzi zaidi ya 50,000 na lakini kati ya nchi 202 ndo zimeweza kushiriki katika kuwania hizo tuzo, lakini kwa Tanzania pekee ndo nikaweza kuingia kwenye 10 bora, na kwa Afrika tumeingia nchi mbili, nikimaanisha Tanzania na Kenya.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia kwenye tuzo hizo, zoezi linalofuatia ni la upigaji kura, maana yake tunapigiwa kura duniani kote. Kwa hiyo basi, kama Watanzania wenzangu, na waomba sana wanisapoti kwa wingi ili waweze kunipigia kura kwa wingi na kuweza kuibuka. Na imani maeneo mbalimbali nitaweza kupigiwa kura, ila wakati mwingine tunasema mcheza kwao hutunzwa.
Ndio.
Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania kwa mapenzi yao waweze kunipigia kura kwa wingi. Na labda tu niseme tu kwa ufupi ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi hadi niingie kwenye 10 bora ya dunia ya muuguzi bora.
Ndio, tupitishe hapo.
Niliweza kugundua mashine ya kumsaidia mtoto mchanga mwenye tatizo la upumuaji ambayo inaitwa Improvised Bubble CPAP Device. Na hiki kifaa kimeweza kupunguza vifo vya watoto kutoka 14.1% hadi 5.9%.
Ndio.
Lakini vile vile nimeweza kuandika kitabu cha wauguzi wote nchini ambacho kimelenga kwa ajili ya kuboresha huduma za uuguzi nchini, ambacho mpaka sasa hivi tunavyoongea ni zaidi ya vitabu 500 ambavyo nimeshaviuza, lakini pia vinatumika katika hospitalini wanakitumia, lakini pia kinatumiwa na wanachuo wote, wanafunzi wa uuguzi wanaosoma vyuo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kutokana na jitihada hizo imepelekea mimi kuingia kwenye 10 bora ya muuguzi duniani.
Ndio. Fungameza, umewagusia Watanzania namna ambavyo wanaweza kukupigia kura kutokana na hiki ambacho umekieleza. Kwa namna gani unaweza kushiriki na wewe ili kuweza kusaidia uibuke kidedea litakuwa imeibuka taifa la Tanzania kwa ujumla?
Asante sana. Watanzania ambacho ninawaomba kwa kweli waweze kunipigia kura. Kuna njia mbili za kunipigia kura. Unaweza ukanipigia kutumia simu yako ya mkononi ukiwa na email address yako kama umeshasajili, na imani mtu yoyote mwenye simu ya smartphone lazima atakuwa na email yake. Anaweza, kuna linki ambayo inasambaa kwa sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp inaongelea Wilson Fungameza. Akiitumia ile linki, kuna maelezo ambayo tayari nimeshayaandika ni namna gani utaweza kupiga kura na kuweza kuichukua. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, mtu yoyote yule, sio lazima awe mtu wa kada ya afya, mtu yoyote anaruhusiwa kupiga kura hata kama hana smartphone, lakini ana email address, anaweza akaenda kwenye internet cafe yoyote iliyo karibu na akaenda kuandika. Akiandika tu Asta Guardian Global Award Nursing, washiriki wote wale 10 tutaonekana pale, na hatua zote za upigaji kura ataelekezwa moja kwa moja na kuweza kunipigia kura mimi.
Watu wanapenda kufahamu kwamba tuzo hizi zinakwenda pekee kwa watu ambao kwenye sekta ya afya ama zinashirikiana na maeneo kadha wa kadha?
Asante sana kwa swali zuri. Tuzo hizi ukiangalia zimelenga zaidi katika taaluma ya afya hasa kwa wauguzi, na lengo kubwa ni katika kuhakikisha kuonyesha mchango wa wauguzi duniani kote, kwamba muuguzi kama tunavyojua ni mtu ambaye anakaa na wagonjwa masaa 24. Kwa hiyo kupitia hizi tuzo zinahamasisha pia uwepo au ushiriki wa wauguzi katika nyanja nzima ya afya na mchango wao katika utoaji wa huduma.
Wilson, kama una jambo lolote kwa ajili ya Watanzania, kwa wauguzi wenzako na watu wengine wa kada kama ya kwako juu ya hiki, lakini pia kwa utendaji kwenye sekta waliopo.
Jambo ambalo naweza nikatoa wito, nadhani toka lifunguliwe dirisha hili la upigaji kura, kama nilishakwisha sema kwamba lilifunguliwa tarehe 10 mwezi wa 4 na linaisha tarehe 30 mwezi wa 4. Kwa maana hiyo tuna siku kama 4 tu zilizobaki za kumpigia kura Wilson Fungameza ili aweze kuibuka mshindi wa dunia na kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi natoa wito wangu kwa taaluma ya afya na kwa wananchi wote wa Tanzania wenye mapenzi ya dhati na taaluma hii ya uuguzi waweze kuniunga mkono, wanipigie kura kwa wingi kwa siku chache hizi zilizobaki, ili mwisho wa siku bendera ya taifa niweze kuipeperusha. Lakini pia itakuwa imefungua njia hasa kwa taaluma ya afya kukubalika kimataifa, hasa hawa wadogo zetu ambao bado wako mashuleni wanasoma. Kwa hiyo kupitia mimi kuwa mshindi nitajulikana kimataifa, kujulikana kwa kimataifa na Tanzania itajulikana kimataifa.
Ndio.
Hivyo wanataaluma hasa wa kada ya afya watakuwa wamekubalika sana kimataifa, na pengine wanaweza ikawa ndio njia ya kupata wakati mwingine ajira nje ya Tanzania.
Wilson, nikushukuru sana kwa kuungana na sisi jioni ya leo, na usije tu katusahau kwenye hiyo dola 250,000 ukifanikiwa.
Asanteni sana na washukuruni sana.
Naam, ni Wilson Fungameza huyo, muuguzi kutoka Muhimbili, hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Kama ambavyo umesikia akiwaomba Watanzania kuweza kushirikiana naye ili kuweza kunyakua kitita hicho cha dola za Kimarekani 250,000. Tarajia hapa kuendelea na taarifa yetu ya habari.